Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni, anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Tawala za dunia hii ni vigumu sana kumtambua Yesu. Ni vigumu sana kumtii Yesu. Ni vigumu sana kukubaliana na Biblia inavyosema. Ni vigumu sana. Tawala za dunia zinajaribu kupambana na utawala wa Mungu. Zinajaribu kupambana na utawala wa Mungu. Lakini ametangaza siku za wafalme hawa, Mungu wa mbinguni atalishusha jiwe. Jiwe hili ni Yesu. Atasaga tawala zote hizi tiki tiki. Hakuna utawala utakao salia katika ulimwengu huu tena. Atabaki mtawala mmoja, jina lake Yesu. Na wewe na mimi tunatakiwa kujiandaa kuwa chini ya serikali ya Yesu. Na Biblia ndiyo katiba ya Yesu wa mbinguni, ndiyo katiba ya Mungu, katiba ya Mungu mtakatifu. Hii ndiyo katiba ya raia wote wanaotaka kuwa chini ya mtawala Yesu. Hii ndiyo katiba. Unapotaka kuwa raia wa Mungu, kubaliana na maneno haya. Ubishi wa kukataa maagizo ya Mungu utakupeleka mahali pa hatari.
Anakuja, anakuja, kuja kwake karibu.
Ndugu msikilizaji na mtazamaji wetu, karibu tena katika mafundisho haya ambayo yanatolewa na mchungaji Emmanuel Mwakalinga kutoka katika kanisa la Waadventista wa Sabato la Ludewa mjini. Lakini ni matumaini yangu makubwa kwamba kupitia mafundisho haya unajifunza vitu vingi sana, na hadi sasa tulipofika, basi najua utakuwa umebadilika na umekuwa mtu wa tofauti kabisa kutokana na mafundisho ambayo yanaendelea kutolewa. Lakini kualike usichoke na uendelee kutufuatilia, kwa sababu naamini mafundisho haya yatakufanya uweze kuwa mtu wa tofauti sana katika maisha yako ya kidunia. Nimkaribishe mchungaji aweze kuomba, lakini kabla hajaomba, nikukumbushe tu kwamba kupitia nambari za simu ambazo mchungaji atazitaja mwishoni, basi utapata fursa ya kipekee kabisa kuweza kupiga simu na kuweza kupata ufafanuzi zaidi kutoka kwa mchungaji Mwakalinga. Lakini pia kwa wale ambao wanatutazama kupitia DVD, nao pia wana nafasi ya kipekee kupitia namba za simu ambazo zinapita hapo mbele ya skrini yako. Chukua namba hizo na moja kwa moja piga simu, utapata nafasi ya kuzungumza moja kwa moja na mchungaji Emmanuel Mwakalinga ambaye atakufafanulia pale kwenye utata, lakini pia pale ambapo unaona pana kutatiza. Lakini katika wakati huu ni kualike twende pamoja mpaka tamati ya mafundisho haya. Karibu sana mchungaji uweze kuomba, lakini pia tuelekee katika mafundisho ambayo umeweza kutuandalia kwa siku ya leo.
Popote unapotusikiliza kutoka Best FM Ludewa 90.3, na kualika upate kushirikiana nasi katika kujifunza maandiko matakatifu. Bwana akubariki unapokaa kando ya redio yako na unapokaa katika nyumba yako unaposikiliza kwa njia ya DVD zitakazotolewa. Pia Mungu aweze kukubariki, Roho wake akapate kukuongoza. Kabla hatujaanza kipindi chetu, nikualike popote pale ulipo upate kushirikiana nami katika kuomba Mungu wetu akatuongoze. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, muumba mbingu na nchi, wewe mwenye mamlaka juu ya wote wenye mwili, wewe uliyejitoa kafara kwa ajili ya wokovu wetu, masaa haya tunaomba upate kuzungumza nasi tunapojifunza maandiko haya. Roho wako atuongoze katika jina lake Yesu, amen.
Amina.
Siku ya leo tuna somo la pekee sana ambalo dunia inahitaji kulifahamu. Kwa nini dunia inabadilika badilika kila siku? Mambo yanayotendeka katika ulimwengu yanaleta hofu na wasiwasi kwa wakaaji wa dunia. Nini kinaenda kutokea? Wanadini, wanasiasa, wanauchumi, wataalamu wa tiba wanagundua kila kitu kinabadilika kila wakati.
Na wanajifunza kwamba kuna kitu kinaenda kutokea. Mtu mmoja siku za nyuma alikuwa na mawazo fulani ambayo Mungu aliamua kumjibu, na mawazo hayo yalipojibiwa yakaandikwa ili yaweze kutufaa sisi tuliofikiwa na mwisho wa nyakati hizi za mwisho. Somo letu la leo linapatikana katika kitabu cha Nabii Danieli. Danieli alikuwa kijana Mwebrania ambaye alikuwa anatoka katika ukoo wa kifalme, ukoo wa Daudi. Kwa sababu la watumishi wa Mungu, taifa takatifu la Wayahudi kumkosea Mungu, Mungu akaamua kutoa adhabu. Hawa watu walitekwa wakaenda katika nchi ya Iraq. Katika nchi ya Iraq siku zile zilikuwa zinajulikana nchi zile za Iraq kwa majina tofauti na sasa, na hata nchi ya Iran ilijulikana kwa majina tofauti na sasa. Nchi ya Iraq ilijulikana kwa jina la Babeli. Babeli lilikuwa ni taifa ambalo lilikuwa ni kubwa katika dunia yote ya wakati ule, na mfalme mmoja aliyekuwepo pale alikuwa anaitawala dunia nzima ya wakati ule. Mfalme huyu jina lake akiitwa Nebukadneza. Nebukadneza alikuwa kijana wa mfalme aliyekuwa anaitwa Nabopolassar. Nabopolassar ndiye aliyemzaa Nebukadneza, na Nebukadneza lilikuwa ni jina likiwakilisha Mungu linda mipaka yetu. Huyu kijana baada ya kifo cha baba yake alichukua utawala wa nchi ya Babeli ambayo leo hii inajulikana kwa jina la Iraq. Taifa lililokuwa lenye nguvu au kabila lililokuwa lenye nguvu kwa wakati ule katika nchi ya Babeli, yani Iraq, lilijulikana kwa jina la Wakalidayo. Leo Wakalidayo wapo duniani, hawajamalizika, wapo. Leo wanajulikana kwa jina la Wakurdi. Wakurdi wako kusini mwa Uturuki na kaskazini mwa Iraq. Kwa hiyo katika nchi ya Uturuki wanaishi Wakurdi na nchi ya Iraq wanaishi Wakurdi, lakini enzi zile ndilo lilikuwa super power la wakati ule. Taifa lile lilifaulu kuteka tawala zote za dunia, hata taifa la Mungu kwa sababu ya kumwasi Mungu likaenda kutekwa, na vijana kama 10,000 walichukuliwa kwenda Babeli. Katika vijana wale, mfalme aliyekuwa anaitwa Nebukadneza alipowaangalia akakuta kwamba nikiwaelimisha kwenye vyuo vikuu vya Babeli hawa vijana wanaweza kuwa wakashiriki katika uongozi na utawala na shughuli mbalimbali za taifa lake. Kwa hiyo akawachukua vijana wanne ambao walikuwa ni Wayahudi. Kijana mmoja alikuwa anaitwa Daniel, kijana wa pili alikuwa anaitwa Meshaki, mwingine alikuwa anaitwa Anania, mwingine alikuwa anaitwa Azaria. Yaani Meshaki ni Mishaeli. Hawa vijana wanne wakaenda kusoma kwenye chuo kikuu cha mfalme, na baada ya elimu yao kuendelea, Mfalme Nebukadneza siku moja aliota ndoto. Ndoto hii iliingia katika mawazo yake. Alikuwa anawaza ni jinsi gani utawala wake utadumu katika ulimwengu huu. Alijua kwamba baada yake atarithi mtoto wake, na baada yake mjukuu wake, na baada ya mjukuu wake kitukuu chake, na baada ya kitukuu chake kirembwe chake, na milele wataendelea ukoo wa Nebukadneza, Nebukadneza, mpaka mwisho. Mawazo hayo yalimjia kwa sababu hakuona taifa lolote lingeweza kusimama kuweza kunyang'anya mamlaka ya utawala wake. Akiwa katika mawazo hayo, Mungu akamletea ndoto. Nebukadneza akaota ndoto ya ajabu ya kutisha iliyomuondolea usingizi. Akatoka kwenye usingizi akawa anawaza hii ni ndoto gani? Na alipokuwa anawaza ile ndoto ikatoweka, hakupata tena kumbukumbu kwamba ilikuwa ni ndoto gani. Usiku wa manane ule wote amelala macho, hakuweza kupata tena usingizi mpaka asubuhi. Asubuhi ilibidi atafute namna ya kukumbuka ile ndoto ilikuwa ni ndoto gani, lakini hakuweza. Lakini akajua jambo moja, katika taifa langu kuna watu ambao ni wataalamu. Wataalamu wanapiga ramli, wengine ni wasomi, maprofesa, wengine ni waganga, wanajua vitu vingi.
Basi mfalme akasema, niitieni hawa watu waje mbele zangu. Wakaitwa mara moja, wakafika. Mfalme akawaambia, usiku nilikuwa nimelala. Nilipokuwa nimelala nikaota ndoto. Ile ndoto ikanitisha sana, lakini sikumbuki ilikuwa ni ndoto gani, na mpaka sasa hivi sina kumbukumbu. Kwa hiyo ninachowahitaji nyie niliyowaita hapa, mniambie nimeota ndoto gani na tafsiri yake ni nini. Hawa watu walishangaa sana, hawajawahi kusikia maneno kama hayo. Lakini ilibidi mfalme asisitize kwamba msiponiambia ninyi nyote mtauawa. Hawa watu walihangaika sana kujaribu kutumia ujuzi wao wa kupiga ramli, lakini haikuja ile ndoto. Walijaribu kufikiria ni inaweza kuweje, labda aliota hiki. Wakashindwa kabisa kupata ile ndoto. Ndipo akatangaza tarehe ya kuwaua wote ambao alitazamia wangempatia majibu ya ile ndoto, ndoto yenyewe na tafsiri yake. Akatangaza kwamba kufikia siku fulani wote ambao mumeshindwa kunijulisha nimeota ndoto gani na tafsiri yake, mtauawa, mtakatwa vipande vipande na nyumba zenu zitafanywa ni mashimo ya takataka, majaa ya takataka. Katika watu ambao walikuwa wanahusika na kifo kile, hata wale vijana wasomi wanne walikuwa wanahusika. Ikabidi sasa wamuombe Mungu wao, pamoja na kwamba wametekwa kwa sababu ya uasi, lakini waliendelea na ibada ya kumtumikia Mungu. Si wote walikuwa wabaya, hapana. Wengine walikuwa wanamcha Mungu, lakini kwa sababu wengi walikuwa waasi, walitekwa hata wale ambao walikuwa watu wema. Kwa hiyo wakapatana kwamba tumuombe Mungu atuonyeshe ndoto tusije tukafa, na wote ambao wamekusudiwa kuuawa kwa kushindwa kuijua hiyo ndoto. Basi wakaomba, wakaomba wakisema, tunaomba mfalme atupe muda, alafu baada ya muda tutampatia ndoto na tafsiri yake. Wakarudi wale vijana wanne, wakamuomba Mungu wa mbinguni. Wakamuomba, wakamuomba, Mungu wao akawasikia. Danieli akaonyeshwa ile ndoto, akaletewa ndoto yote aliyoiota Nebukadneza mfalme, akaambiwa na tafsiri yake. Ndipo akamuita jemadari ambaye alikuwa ametoa tangazo la kuuawa wenye hekima na wote ambao walikuwa ni wasomi na waganga na wachawi. Akasema, basi unaweza kanipeleka kwa mfalme nikamweleze kuhusu ndoto aliyoiota na tafsiri yake. Huyu jemadari aliyekuwa anaitwa Arioko basi akamchukua Danieli mpaka kwa mfalme ili aweze kueleza ndoto aliyoota mfalme na tafsiri yake. Na alipofika kwa mfalme, mfalme akasikiliza kwa makini, aliota ndoto gani huyu kijana ambayo ameipata kuielewa na tafsiri yake. Basi akasimama yule kijana. Yule kijana aliposimama akatamka maneno haya. Danieli sura ya 2 fungu lile la 28. Tutaendelea kusoma mpaka mwisho wa sura hii hatua kwa hatua. Danieli akasema, lakini yuko Mungu mbinguni afunuaye siri, naye amemjulisha mfalme Nebukadreza mambo yatakayokuwa siku za mwisho. Ndoto yako na njozi za kichwa chako ulizoziona kitandani pako ni hizi. Wewe mfalme, mawazo yako yaliingia moyoni mwako kitandani pako ya mambo yatakayokuwa halafu, yani baadaye. Na yeye afunuaye siri amekujulisha mambo yatakayokuwa, lakini mimi sikufunuliwa siri hii kwa sababu ya hekima iwayo yote niliyo nayo zaidi ya wanadamu, yani watu wengine walio hai, bali kusudi mfalme afunuliwe ile tafsiri, nawe upate kujua mawazo ya moyo wako. Fungu la 31. Wewe mfalme uliona na tazama sanamu kubwa sana, na sanamu hii ilikuwa kubwa sana na mwangaza wake mwingi sana, ilisimama mbele yako.
na umbo lake lilikuwa lenye kutisha. Na sanamu hii kichwa chake kilikuwa kichwa cha dhahabu safi, kifua chake na mikono yake ni fedha, tumbo lake na viuno vyake ni vya shaba, miguu yake ya chuma, na nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu ya udongo. Nawe ukatazama hata jiwe likachongwa bila kazi ya mikono, nalo lile jiwe likaipiga sanamu miguu yake iliyokuwa ya chuma na udongo, likaivunja vipande vipande. Ndipo kile chuma na ule udongo na ile shaba na ile fedha na ile dhahabu vilivunjwa vipande vipande pamoja, vikawa kama makapi ya viwanja vya kupepetea wakati wa hari, upepo kavipeperusha hata pasionekana mahali pake. Na lile jiwe lililoipiga hiyo sanamu likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Kijana Danieli akaonyeshwa ndoto ya mfalme kwamba mfalme, ile ndoto aliyoiona ilikuwa na kichwa cha dhahabu, kifua na mikono yake ya fedha, tumbo na viuno vyake vya chuma, nyayo za miguu yake ilikuwa nusu chuma na nusu udongo. Halafu likaja jiwe kutoka mahali ambapo hakuna aliyelishika lile jiwe, likaivunja ile sanamu, likaivunja, likaisaga saga kuanzia kwenye nyayo pale, likaja chuma likavunja vunja, likaja shaba likavunja vunja, likaja fedha likavunja vunja, likaja dhahabu likavunja vunja, halafu likasaga saga, halafu ukaja upepo ukalipeperusha lile lisanamu lisionekane pale mahali, na ule mlima ukakua, lile jiwe likakua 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 likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Sasa tunakwenda kuangalia hii sanamu, na kabla sijaangalia hiyo sanamu, tunakwenda kusoma mafungu yaliyobaki, fungu la 36, alafu nitawaonyesha hiyo sanamu ilikuweje. Hii ndiyo ile ndoto, nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Fungu la 37. Wewe e mfalme, umfalme wa wafalme na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu, na kila mahali wakapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani, amewatia mikononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao wote. Wewe u kichwa kile cha dhahabu, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine mdogo kuliko wewe, na ufalme mwingine wa tatu wa shaba utakaoitawala dunia yote, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu mfano wa chuma, kwa maana chuma huvunja vitu vyote na kuvishinda. Na kama chuma kisetavyo vitu hivi vyote, ndivyo utakavyovunja vunja na kuseta. Na kama vile ulivyoona hizo nyayo za miguu na vidole vyake kuwa nusu udongo wa mfinyanzi na nusu chuma, ufalme ule utakuwa ufalme uliogawanyika, lakini ndani yake zitakuweko nguvu za chuma. Kama vile ulivyoona kile chuma kimegawanyika na udongo wa matope, na kama vile vidole, na kama vidole vya zile nyayo vilivyokuwa nusu chuma na nusu udongo, kadhalika ufalme ule utakuwa nusu yake una nguvu na nusu yake umevunjika. Na kama vile ulivyokiona kile chuma kimegawanyikana na udongo wa matope, watajichanganya nafsi zao kwa mbegu za wanadamu, lakini hawatashikamana kama vile chuma kisivyoshikamana na udongo. Na katika siku za wafalme hao, Mungu wa mbinguni atausimamisha ufalme ambao hautaangamizwa milele, wala watu wengine hawataachiwa enzi yake, bali utavunja falme hizi zote vipande vipande na kuziharibu, nao utasimama milele na milele. Na kama ulivyoona ya kuwa lile jiwe lilichongwa mlimani bila kazi ya mkono, na ya kuwa lilivunja vunja kile chuma na ile shaba na ule udongo na ile fedha na ile dhahabu, basi Mungu aliye mkuu
Amemjulisha mfalme mambo ambayo yatakuwa baadaye, na ndoto hii ni ya hakika na tafsiri yake ni thabiti. Sasa tunakwenda kuangalia ndoto yenyewe ilivyokuwa. Hebu niwachukue mahali ambapo nitawaonyesha ndoto ambayo mfalme Nebukadneza aliiota. Ndoto yenyewe ni hii hapa. Ndoto hii inahusika na madini mbalimbali ambayo yanaonekana katika mfano wa umbile la binadamu. Kichwa chake ni cha dhahabu, kifua chake na mikono ya fedha, tumbo na viuno vyake shaba, miguu yake chuma, lakini nyayo za miguu yake nusu chuma na nusu udongo wa matope. Na kwamba baadaye lilionekana jiwe lilipiga sanamu hii kuanzia hapa chini, likapiga hapa, likapiga hapa, likapiga hapa, likapiga hapa, likavunja vunja, likavunja vunja, likavunja vunja, halafu likasaga saga, ikaonekana kwamba hakuna sanamu. Upepo ukaja ukapeperusha takataka zote, halafu lile jiwe likatuna, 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 likawa mlima mkubwa, likaijaza dunia yote. Sasa napenda tuangalie kwa makini sana, maana yake ni nini? Mungu anasema kwamba kichwa hiki kilikuwa badala ya ufalme wa Nebukadneza. Mfalme Nebukadneza alianza kutawala mwaka 605 kabla Yesu hajazaliwa, akatawala mpaka mwaka 539. Aliambiwa kwamba Nebukadneza, unafikiria kwamba utaitawala dunia kwa miaka yote? Sahau, haiji kutokea hivyo. Zitakuja tawala zinabadilika, zinakuja zinabadilika, zinakuja kama ulivyoona madini yanakwenda yanabadilika, yanakwenda yanabadilika. Basi utawala wako ni wa dhahabu. Dhahabu ni kitu cha thamani sana ukilinganisha na madini yote yaliyoko hapa. Dhahabu ina thamani kuliko chuma, kuliko fedha. Fedha ina thamani kuliko shaba, shaba ina thamani kuliko chuma, chuma kina thamani kuliko udongo uliojichanganya na chuma. Mungu anasema kwamba utawala huu ulikuwa ni mzuri na bora na imara kama dhahabu, ulikuwa na thamani, lakini utafuata utawala mwingine wa fedha. Utawala huu wa fedha ni utawala gani? Utawala huu wa fedha ni utawala wa Wamedi na Waajemi. Wamedi na Waajemi, zamani Irani ilikuwa inaitwa Ajemi. Na kumbuka kwamba mpaka leo hii tuna guba ya Uajemi iliyo katika nchi ya Irani. Kwa hiyo walikuwepo watu ambao walitoka katika nchi ya Irani ambao walikuwa ni mtu na ndugu yake. Mtu mmoja alikuwa anaitwa Koreshi, mtu mwingine alikuwa anaitwa Dario. Dario alikuwa na mpwa wake aliyekuwa anaitwa Koreshi. Wakaunda jeshi lenye nguvu la kuipindua serikali na kuiangamiza serikali ya Wababeli, yani ya Iraki. Kwa hiyo Wamedi na Waajemi wakatawala baada ya utawala wa Wababeli, na wao waliwaangusha watawala hawa tangu mwaka 539 hadi mwaka 331 kabla Yesu hajazaliwa. Utawala huu nao ukafika mwisho wake. Lakini tunakuja utawala mwingine wa shaba. Utawala mwingine wa shaba ni utawala gani? Tunaanza kutoka utawala wa Babeli, tunakuja utawala wa Wamedi na Waajemi, halafu tunakuja utawala wa shaba. Sasa utawala wa shaba ni utawala gani? Utawala wa shaba ni utawala ambao ulikuwa ni wa Wayunani, au kwa lugha nyingine wa Wagiriki. Wagiriki walikuwa chini ya mfalme mmoja aliyekuwa anaitwa Alexander. Historia inatuambia Alexander hakuitwa tu Alexander, aliitwa Alexander Mkuu, Alexander the Great. Mfalme huyu Alexander aliandaa jeshi lenye nguvu sana. Jeshi hili lilikuwa dogo sana ukilinganisha na jeshi la Wamedi na Wajemi, lilikuwa dogo sana, lakini ambalo lilifundishwa lilikuwa kakamavu kuliko hawa watu.
Hawa walikuwa wanajeshi zaidi ya milioni 1, lakini jeshi hili lilikuwa na makomando 300 tu, lakini waliwashinda jeshi hili. Tunaliona kwamba jeshi hili la Wagiriki ndio liliingia baada ya Wamedi na Waajemi, na utawala wao ukaitawala dunia yote, wakawa na mamlaka juu ya dunia yote. Biblia inatuambia kwamba hata hawa hawatadumu, utaingia utawala mwingine. Utawala mwingine ni utawala gani? Wagiriki walitawala dunia nzima, na tunaona kwamba hata taifa la Israeli liliathirika na Wagiriki. Taifa la Wamedi na Waajemi liliwalinda Wayahudi, lakini taifa hili halikuwalinda Wayahudi. Walipata mateso makubwa sana na taifa hili la Wagiriki. Taifa la Wagiriki baada ya kifo cha Alexander waliingia wafalme wengine ambao ni Wagiriki wale wale. Alikuwepo Lysimachus, alikuwepo Kasanda, alikuwepo Ptolemy, alikuwepo Seleucus. Baada ya kifo cha Alexander wakaigawanya dunia mapande manne hawa Wagiriki, na walifanya uharibifu mkubwa sana kwa taifa la Wayahudi, mkubwa sana. Hili taifa liliwalinda Wayahudi, hili pamoja liliwateka, lakini halikuwaua. Lakini hili liliwaua sana Wayahudi. Na tutakuja kujifunza baadaye Wagiriki walifanya nini. Ni taifa hatari ambalo liliweza kufanya vitu ambavyo mpaka leo vimebaki katika kumbukumbu, ila wengi hawajui kwamba vinahusika na utawala wa Wagiriki. Wagiriki walitawala tangu 331 kabla Yesu hajazaliwa hadi 168 kabla Yesu hajazaliwa. Wagiriki nao wakafika mwisho wao. Wagiriki wakapokewa utawala na watu waliokuwa wanaitwa Waroma, kwa Kiingereza Roman Empire. Waroma walichukua utawala kwa Wagiriki baada ya kushinda tawala zilizokuwa kaskazini, mashariki, magharibi na mashariki ya kati. Walipozishinda ikabaki tawala moja iliyojaribu kubisha sana, ilikuwa ni utawala wa Ptolemy aliyekuwa anaongoza Misri. Alijaribu kubishia sana utawala huu wa chuma ambao ni utawala wa Roman Empire, yani wa Roma. Hawa wa Roma wakawashinda kama vile chuma kilivyo na uwezo juu ya shaba. Shaba haikuweza kustahimili nguvu ya chuma, shaba ilishindwa. Kwa hiyo tunaona Wagiriki walishindwa na Waroma. Waroma walitawala tangu mwaka 168 kabla Yesu hajazaliwa, wakaja kutawala mpaka Yesu amezaliwa, mpaka Yesu amekufa, mpaka Yesu amepaa kwenda mbinguni, mpaka Yesu yuko mbinguni. Walitawala Warumi waliokuwa wanaitwa Makaisari. Tunaweza kupata ushahidi ndani ya Biblia kwamba Waroma walitawala kipindi cha Yesu. Biblia inatuambia katika Luka sura ya pili, kitabu cha Luka sura ya pili, tunaona kuzaliwa kwa Yesu, tunawakuta hawa Waroma walioitawala dunia. Hebu tuangalie katika sura ya pili fungu lile la kwanza. Hapa kuna taarifa za kuzaliwa kwa Yesu chini ya utawala wa Waroma. Tunasoma fungu la kwanza, anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Betlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbari, yani ni wa ukoo wa jamaa ya Daudi, ili iandikwe pamoja na aandikwe pamoja na Mariamu mkewe ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanawe kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, Kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Kwenye lodging zilikuwa zimejaa. Sasa alikuwa Galilaya, ilibidi asafiri aende mpaka mji wa Nazareti, ambako aende mpaka mji wa Bethlehem, ambako ndio ukoo wake wa Daudi, ndiko asili yake, kwa sababu Daudi alikuwa amezaliwa katika ukoo wa Yese, Yese ambaye alikuwa anaishi Bethlehem. Kwa hiyo kwa kuwa Yusufu alikuwa ni ukoo wa Daudi, ilibidi akahesabiwe kule kule kwa babu yake, na ndio maana alisafiri. Lakini mke wake ana mimba ya Yesu. Kwa hiyo siku zile Kaisari Augusto akatoa amri ya sensa ya dunia nzima. Kwa hiyo tunajifunza kwamba makaisari wa Roma walikuwa ndio watawala wa dunia nzima, na ndio maana ilibidi waondoke hawa watu, mke wake akiwa na mimba, wakahesabiwe, na kule ndiko akaenda kujifungua mtoto wake wa kwanza. Tunajifunza kitu kingine. Wakati fulani Yesu alimuuliza, je, ni halali kulipa kodi? Yesu akawagundua triki yao, akawagundua hila yao. Akasema, hebu nileteni hiyo sarafu. Wakamletea. Akauliza, hii kwenye sarafu hii picha ni ya nani? Wakasema ni ya Kaisari. Akasema basi yaliyo ya Kaisari mpeni Kaisari. Lipeni kodi, mpeni, si picha ya Kaisari, ni pesa zake hizo. Mpeni Kaisari. Na yaliyo ya Mungu, kwa sababu kulikuwa na fedha ya kanisani ya Yerusalemu iliyokuwa inatolewa hekaluni. Akasema yaliyo ya Mungu pelekeni hekaluni, lakini hizi pesa pelekeni kwa Kaisari. Na ndivyo ilivyo hata sasa. Angalia pesa zote za nchi zote zina vichwa vya watawala. Hata sisi Tanzania ukiangalia utakuta marais waliowahi kutawala ndio wako juu ya ile fedha. Kwa hiyo ni fedha zao. Usikwepe kulipa kodi, usikwepe kulipa ushuru. Serikali inapotaka kukuchaji ulipe ushuru, lipa. Wengi wanajaribu kukwepa kulipa kodi, kulipa ushuru, wanakwepa. Kitendo hicho kinamkasirisha Mungu, na Mungu anataka tuziheshimu serikali, maana serikali zimewekwa na Mungu, kwamba ni serikali mbaya au kwamba ni nzuri. Mungu yuko katika uongozi. Serikali yoyote kwamba inafanya mazuri au inafanya mabaya, iko chini ya mkono wa Mungu, ndiye anayeongoza. Hakuna utawala hapa duniani ambao unajiendesha wenyewe, hakuna. Tawala zote za ulimwengu ziko chini ya mkono wa Mungu. Fikiria tu manyota yote ambayo tunayaona angani. Manyota yote hayo ni viumbe vinaishi humo ambavyo vimeumbwa na Mungu, na Mungu ndiye anayeviangalia. Kasayari ketu ambako ni kadogo sana, kwa sababu kalimkosea Mungu, ndio maana tuna matatizo yote haya. Lakini Mungu pamoja na matatizo ya dunia hii anaiangalia dunia hii kwa karibu, kwa sababu amehusika sana kuinusuru dunia hii katika mikono ya adui shetani. Kwa hiyo Mungu anapokuagiza uheshimu serikali, heshimu serikali, usikwepe kodi. Yusufu alipoagizwa na serikali, nenda kahesabiwe sensa yako, nenda kahesabiwe, ilibidi asafiri. Hata katika nchi yetu tunaambiwa nenda kaandikishe cheti cha kupiga kura, nenda kaandikishe, usibishane na serikali. Tunataka uandikishe cheti cha uraia, nenda kaandikishe, usibishane na serikali. Huo ndio utaratibu. Kwa hiyo hata tunaona watumishi wa Mungu walisafiri kwenda kuandikisha sensa yao katika mji waliozaliwa wa Bethlehem, ndipo Yesu mfalme wa wafalme ndipo akazaliwa pale. Kwa hiyo utawala wa Waroma ulikuwepo mpaka siku za Yesu. Hata wakati Yesu anahubiri, tunakumbuka kwamba alikuwa anaulizwa mambo mengi sana kuhusu serikali, na walitazamia kwamba angeweza kuwanasua kutoka katika utumwa wa serikali ya Roma, lakini Yesu alisema utawala wangu sio wa dunia hii, utawala wangu ni wa mbinguni. Na wote wanaomwamini Yesu wasitafute kutawala duniani, utawala wao uko juu. Sisi utawala wetu, mfalme wetu yuko ndani ya mioyo yetu, ndiye anayetuongoza kuishi katika dunia iliyoharibika, lakini tuishi kulingana na Yesu mfalme wa wafalme ambaye anakaa ndani ya mioyo yetu na ambaye tunamwamini kuwa ndiye anakuja kututoa katika dunia hii. Tuishi kulingana na Yesu anavyosema. Utawala wa Waroma baadaye ulishambuliwa na mataifa fulani. Taifa moja lilikuwa linaitwa Waheruli, taifa lingine lilikuwa linaitwa Wavandali, taifa lingine lilikuwa linaitwa Waostrogoth. Waroma wakashambuliwa tangu mwaka 476 kabla ya mwaka huu, nguvu ya Roma ikawa imekwisha. Lakini hawa watu wakaivunja nguvu ya Roma ya Makaisari, wakaivunja kabisa. Hawa watu wakasababisha Roma sasa igawanyike katika mikoa 10. Leo hii mikoa ndio ambayo tunaiita ni nchi, kwa sababu Roma ilishika dunia yote, kama vile Babeli ilishika dunia yote, Wamedi na Waajemi walishika dunia yote, Wagiriki walishika dunia yote, hawa wa Roma walishika dunia yote. Lakini walipofika hapa, kwa sababu ya ushindwa kuimudu dunia, kwa sababu ya wapinzani wao wa Ostrogoth, Waheruli na Wavandali. Wavandali walikaa Tunisia, kaskazini mwa Afrika, lakini Waheruli walikuwa kusini mwa Italia na kaskazini walikuwa kwa Ostrogoth, kaskazini ya magharibi walikuwa kwa Ostrogoth. Wakashambulia utawala wa Roma, Roma ikadhoofika. Ikabidi Konstantino aliyekuwa mtawala atoroke aende kuishi mahamishoni kusini mwa Uturuki, akaenda kujenga mji ambao unaitwa Constantinople. Constantinople ukajengwa. Kwa hiyo Roma ikagawanyika, ikavunjika, zikaja tawala ambazo mpaka hivi leo zipo. Tawala mojawapo nimesema ilikuwa Waheruli. Leo Waheruli hatuwasikii, tutapata somo linalokuja walienda wapi. Wa Ostrogoth tutapata somo linalokuja walienda wapi, na Wavandali walienda wapi. Sasa hawa wengine saba tunao mpaka leo. Tawala wa kwanza ulikuwa ni Italia yenyewe, ikaja Hispania, ikaja Ujerumani, ikaja Uswizi, ikaja Uportugizi, ikaja Uingereza, alafu ikaja Ufaransa. Kwa hiyo hizo nchi mpaka leo zipo. Hizo nchi saba mpaka leo zipo, lakini zimeibuka na zingine ambazo zina nguvu ya chuma. Kwa mfano Marekani haikujulikana. Marekani imekuja baadaye sana, haikujulikana. Ziko nchi zenye nguvu kama China, haikujulikana. Ziko nchi zenye nguvu kama Urusi, hazikujulikana. Ziko nchi nyingi tu zenye nguvu ambazo sasa hivi tunazisikia, hazikujulikana wakati ule, lakini kwa wakati ule zilikuwepo ndani ya mataifa haya mengine yalikuwa yenye nguvu. Sasa tunaona kwamba siku hizi kuna falme zenye nguvu na falme zisizokuwa na nguvu. Tunaona nguvu ya chuma inaendelea mpaka kwenye nyayo. Maana yake iko nguvu ya Roma ndani ya tawala za siku za mwisho, bado imo nguvu ya Roma. Chuma kimeendelea mpaka kwenye nyayo. Biblia inasema zitakuweko na tawala zingine. Ndio maana utakuta mpaka dakika hii mataifa hayajashikamana. Kwa mfano, utawala wa zamani ambao uliitwa dunia ya wakati ule ilikuwa ni Ulaya. Leo hii dunia nzima inasikia Umoja wa Ulaya. Sasa usikilize ushangae kwamba Biblia haiwezi kukosea. Biblia inasema katika siku za wafalme hao, kama chuma kisivyoshikamana na udongo, hawa watu hawatashikamana, lazima watagawanyika tu. Sasa tunashuhudia sisi wenyewe Umoja wa Ulaya, Uingereza imejiondoa, haimo kwenye Umoja wa Ulaya, imekataa. Umoja wa Ulaya, ziko nchi ambazo zilikuwa mashariki zimeingia, imeleta vurugu Ukraine inapotaka kuingia upande wa Umoja wa Ulaya. Kuna vita kuna chokochoko za hapa na pale. Biblia inasema hawatashikamana kama vile udongo usivyoweza kushikamana na chuma. Biblia inatupa tahadhari ya ajabu. Katika siku za wafalme hao Mgawanyiko huu ulikuwepo tangu mwaka 476 mpaka dakika hii. Huo mgawanyiko ndio unaoendelea, na Biblia imetuonya katika siku za mgawanyiko huu Mungu wa mbinguni ataleta jiwe. Litakuja jiwe, litavunja falme hizi zote na kuzisambaratisha zote. Rafiki yangu, ni rahisi kupuuza maneno ya Mungu, lakini ratiba hii imetolewa na Mungu aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo. Yeye ni mkuu. Ametoa ratiba ya kasayari haka mwisho wake. Anasema linakuja jiwe. Jiwe hili ni nani? Hebu tuiulize Biblia. Biblia inatueleza jiwe hili ni nani katika kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 40, sura ya 21 fungu la 42. Mathayo 21:42. Tuangalie hili jiwe linalokuja ni nani? Ni kitu gani hicho? Fungu la 42 imeandikwa, Yesu akawaambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe walilolikataa waashi, hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Kwa sababu hiyo nawaambia, ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Naye aangukaye juu ya jiwe hili atavunjika vunjika, na yeyote ambaye litamwangukia litamsaga tiki tiki. Neno la Mungu linasema kwamba jiwe hili linakuja kusaga hili tiki tiki. Tawala za dunia hii ni vigumu sana kumtambua Yesu. Ni vigumu sana kumtii Yesu. Ni vigumu sana kukubaliana na Biblia inavyosema. Ni vigumu sana. Tawala za dunia zinajaribu kupambana na utawala wa Mungu. Zinajaribu kupambana na utawala wa Mungu. Lakini ametangaza siku za wafalme hawa, Mungu wa mbinguni atalishusha jiwe. Jiwe hili ni Yesu. Atasaga tawala zote hizi tiki tiki. Hakuna utawala utakao salia katika ulimwengu huu tena. Atabaki mtawala mmoja, jina lake Yesu. Na wewe na mimi tunatakiwa kujiandaa kuwa chini ya serikali ya Yesu. Na Biblia ndiyo katiba ya Yesu wa mbinguni, ndiyo katiba ya Mungu, katiba ya Mungu mtakatifu. Hii ndiyo katiba ya raia wote wanaotaka kuwa chini ya mtawala Yesu. Hii ndiyo katiba. Unapotaka kuwa raia wa Mungu, kubaliana na maneno haya. Ubishi wa kukataa maagizo ya Mungu utakupeleka mahali pa hatari. Mungu akusaidie unaposikiliza maneno haya. Ufanye maamuzi ya kuwa raia wa Yesu. Tawala zote hizi zinaenda kupita. Tawala hizi zinaenda kuvunjwa vipande vipande. Na utawala wa Mungu aliye mbinguni ametangaza, anakuja mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana. Je, unataka kuwa chini ya mtawala nani? Yesu anakuja kutuchukua. Atatuondoa mahali hapa wakati dunia hii inasagwa vipande vipande. Je, unachagua kuwa raia wake? Hii ni nafasi yako kutoa maisha yako, kumpokea Yesu awe mfalme wako. Mungu akubariki unapotafakari kwamba tawala hizi zote zinapopita na kuonyesha wazi kwamba zinakwenda kukatika muda sio mrefu, basi wewe uwe chini ya mtawala ambaye utawala wake hakuna atakayeuondoa, na utavunja falme hizi zote na kusagwa tiki tiki. Huu ndio mwisho wa sayari hii, ndio mwisho wa dunia. Chagua kumfuata Yesu uwe mtumishi wake. Tangu sasa napenda nikuombee. Kama uko mahali popote unanisikiliza, chagua tuombe pamoja nami, kwa sababu Yesu anakuhitaji. Hebu tufumbe macho yetu tupate kuomba. Baba Mtakatifu, Muumba mbingu na nchi, tumesikia maneno yako ya kweli. Tunakuhitaji Mungu wetu, utuchukue katika dunia hii ambayo inababaika. Yesu utakapokuja tuweze kuwa raia wa ufalme wako. Utubariki tunapoendelea kujifunza siku kwa siku, tuzidi kusogezwa kwako katika jina lake Yesu, amen. Namba zangu ni 0756 14 19 72, 0756 14 19 72.
Waweza pia kunipata katika mtandao wa Airtel 0786 513 293, 513 293, 0786 513 293. Mungu akubariki. Karibu tena kesho tupate kusikiliza neno la Mungu. Mungu akubariki sana.
Mlangoni, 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 ndiyo asimama mlangoni. Anakuja, anakuja, kuja